Sudi said this year's election will be most peaceful because residents of the region were united.
Jamii zote za Kenya. Nimesikia naibu wa rais vile umetupatia jukumu na huyu jamaa muungwana koti moja na Mandago. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Langas, hata PS ingine moja tumeelewana na koti moja, tunapatia watu wa Luo Nyanza, kwa sababu sisi tunataka tuwe kitu moja katika Langas na Kapseret na Uasin Gishu na Kenya mzima, ama namna gani? Ya pili, naibu wa rais, mimi nataka niseme kwa sababu pale kanisani singesema maneno ya title ya Langas, msiweke fitina. Mimi mwenyewe nimesukuma title ya Langas mpaka naibu wa rais anajua penye iko. Imepaki mahali kidogo, tupatie ule jamaa kitu kidogo, a release title za Langas, na hakuna mtu mwingine atatuletea title la Langas. Tuko na jamaa hapa atatuletea title la Langas. Na niongezee, kuna MCA anazunguka hapa akidanganya watu ati oh, hii title ati Azimio ndio italete. Mimi nataka nikuulize wewe Muya, rais ni Uhuru Kenyatta, wewe unajifanya uko kwa serikali, si ulete title kesho na hiyo maneno ikwishe? Mbona ukuje udanganye raia ama namna gani? Na hii ya mwisho ndio nikae ndio nisichoke hapa. Sisi naibu wa rais tumesema liwe liwalo, hatutawahi mwaga damu, hatutawahi kuwa na ujinga ya kisiasa ati kwa sababu ya kura. Na mimi nimeambia watu wangu wa Langas, sitaki kuona mtu anaweka kiketi kwa juu ya basi, sitaki kuona mtu anaweka kitanda juu ya basi ati anaenda Luo Nyanza ama anaenda Kisii ama anaenda wapi ati asikie vile kura inaenda. Mimi nataka niwahakikishie tutapiga kura hapa nyumbani, sisi wote ni Wakenya. Piga kura yako na amani, rudi nyumbani upige ugali, kura itatangazwa. Hatutawahi pigana tena katika taifa la Kenya kwa sababu ya ujinga ya siasa. Na hiyo ndio nataka nitangazie watu wa Langas. Watu wa Langas nimewaambia mara mingi na tumeelewana ya kwamba sisi hapa Langas hatujui maneno hii ya ukabila. Sisi ni kitu moja. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Si mtachagua huyu Dan akuwe MCA wetu, alafu tuchukue MCA nomination tupatie jamaa wetu ule wa hapa mnamjua kutoka hapa Western, alafu tuchukue ingine tupatie Kisii, tuchukue ingine tuweke Huruma, tuchukue ingine tuweke Munyaka, alafu koti moja atusaidie kupanga serikali yake, kwa sababu tunataka serikali ya kubeba watu wote kama Wakenya. Hatutaki ukabila tena. Tunakubaliana? Wangapi wanasema hatutaki ukabila katika taifa? Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.